Oh, Chama Clatous anamkea katika njia sasa, Super Ben Bernard Morrison, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Ahmed Arajiga center referee anasema Bernard Morrison amechezewa foul ndani ya penalty area, hivyo ni penalty. Chama Clatous, big brain, akili mingi kweli kweli, alimpenyezea katika upande ambao ulikuwa mgumu, akaenda kukwatuliwa ndani ya penalty area. Mwamuzi anasema ni penalty. Justin amemweka chini Bernard Morrison, anakwenda kupiga nani? Goalkeeper Aaron Kalambo yupo katika kibarua kigumu hapa, anapewa kaptani fantastic John Raphael Bocco. Mara nyingi amekuwa akisave mikwaju ya penalty. Simba 0 Dodoma 0. Kaptani fantastic John Bocco huwakosei, gwiji anaishi, mshambuliaji kiongozi, namzungumzia living legend John Raphael Bocco, Super Ben. Ndevu zikapepea chini pale, akaudaka mpira kwamba ni tuta, amemtafuta mbali sana Aaron Kalambo, piga penalti moja ya thamani bilioni 225.6 kama mkwanja wa Azam kudhamini VPL. Tadeo Lwanga, Serge Pascal Wasiltown, John Raphael Bocco, bao la kimaajabu! Imekuwaje? Macho yako yameona nini? Nawe una macho mawili kama mimi? Kuna magoli yanafungwa unabaki kushangaa tu. Hii ni miracle goal, miracle goal, goli la kimaajabu brother. Anakuambia brother, hii ni Simba. Look, Serge Pascal wa alimimina Majalo John Bocco ah! Wakati Justin akiitaka kuondosha mpira ule, ama kweli bana ba Dodoma bamefulia. Bao la pili kwa John Bocco, bao la pili kwa Simba.
Mabadiliko pia yanafanyika kwa upande wa Rhino Rangers. Jonathan Sabugo na kwenda nje na Rashidi Njete chukua nafasi yake.
Bwalya weka pasi tamu, MK14 amwekea tena Bwalya, anayetokea ni MK14, oh, MK14 Bull striker MK14 kufunga ni kazi yake, kushangilia ni kazi ya mashabiki. Simba anaweka bao la tatu kupitia kwa MK14 Meddie Kagere. Tabasamu imeterada. Bwalya weka pasi ya bilioni 1 hivi. MK14 amekwenda kugusa mpira ule kimaajabu, iwe mvua iwe jua, amesereleka na kuingia ndani kule, roho inataka kumtoka kwenye nyavu kule, kilio kimemtawala, wanalia pole. 3-0 Justin Bilal.